Kanisa la Waadventista wasabato Konferensi ya Nyanda za Juu Kusini imefanya ibada maalum ya hamasa kwa waumini kuelekea mikutano ya Njombe Net Event inayotarajiwa kufanyika mwaka 2026 mkoani Njombe. Katika ibada hiyo, mwenyekiti wa Konferensi ya Nyanda za Juu Kusini Mchungaji Toto Ndege Bwire Kusaga ametumia nafasi hiyo kutangaza rasmi mpango huo huku akitoa hamasa kwa washiriki kujiandaa vyema na mikutano hiyo.
Mwaka wa 2026 mwezi wa 5 tutakuwa na mkutano mkubwa sana kwa ajili ya maandalizi hayo. Sisi leo tumeanza kuhamasisha, kutoa hamasa, kutoa wito, kualika watu ili kusudi wana Njombe waweze kuwa na matayarisho yaliyo bora na ya msingi sana. Na hivyo nipende kutoa wito kwa jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, kwa sababu 2026 tuko Njombe. Ninawaalika wote popote pale walipo waweze kutoa kwa ajili ya Njombe Net Event. Hebu na wewe kokote kule uliko uwe sehemu ya kufanya Njombe iweze kufikiwa na neno la Mungu.
Naye mkurugenzi wa huduma binafsi na shule ya Sabato Mchungaji Yared Nkoswe amesema wazo hilo lilianza kama ndoto mnamo mwaka 2023 na hatimaye limekuwa kubwa na kwamba ni muda muafaka wa washiriki kuanza kuwajulisha watu wengine.
Lilianza kama nuru ndogo mwaka 2023, ikaanza kukua na kupanuka, na leo hii imefika mahali nuru hii ndogo imekuwa pana. Tukio hili lililofanyika hapa leo la kuweka hamasa katika kiwango hiki kikubwa, tunategemea kwamba Mungu ataongoza mkutano huu, utakuwa wa baraka katika dunia nzima. Na zaidi sana tuwe tunaanza sasa kuwaambia marafiki zetu kwamba kutakuwa na mkutano mkubwa katika mkoa wa Njombe, hususan ambayo itarushwa hapa Njombe mjini.
Kwa upande wao viongozi wa chama cha Atape, mwenyekiti taifa ndugu Moses Masyenene na mwenyekiti Nyanda za Juu Kusini ndugu Tito Tweve wamesema fursa hii ni ya pekee na wameona mwitikio wa wanachama wakijiandaa kufanikisha mpango huo.
Nimeona hamasa ya wanachama kutamani jambo hili, na sisi tunawatia moyo kwamba ushirikiano wa wanachama wetu imekuwa chachu ya mafanikio ya jambo hili, na hivyo tunawaalika makanisa ambayo yanawiwa kwa namna moja ama nyingine, milango bado iko wazi. Mshikamano wetu ndiyo nguvu yetu, sote kwa pamoja tunaweza.
Mimi binafsi kama mwenyekiti nashukuru na niwaombe wanachama wa ATAPE mahali popote wanaponisikiliza, hebu wajipange kushiriki hili tukio kwa udi na uvumba ili kuhakikisha mahubiri yetu yanafanikiwa.
Aidha, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mikutano hiyo Mhandisi Yusuphu Bigurube amesema baada ya hamasa hiyo, hatua inayofuata ni kuanza kwa vikao tendaji na ukusanyaji wa fedha za kufanikisha mikutano hiyo.
Tayari tumeshaanza kufanya maandalizi kwa maana sehemu ya mkutano, lakini pia kwa namna ya urushaji wa matangazo yetu kupitia Hope Channel Tanzania. Kwa tunaamini ya kwamba tunakwenda vizuri na tumeshaanza na mipango mbalimbali. Nafikiri kuanzia kesho tutakuwa na kikao cha kamati ya Njombe Net Event pamoja na ATAPE kuona namna gani sasa tutalisukuma jambo hili ili tuweze kutimiza malengo yaliyokuwa yamekusudiwa katika Njombe Net Event.
Mikutano ya Net Event huja kila mwaka na zamu hii sasa ni mkoa wa Njombe, Konferensi ya Nyanda za Juu Kusini, huku chama cha wanataaluma na wajasiriamali ATAPE kwa kushirikiana na kanisa wakijipanga vema kufanikisha mikutano hii. Nikiripoti kutoka Konferensi ya Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.